Vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, natumai uko poa kabisa. Leo tarehe 8 ya mwezi Februari ya mwaka 2025 niko ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa katika mjadala wa namna au njia za upatikanaji wa amani Kongo. Jumuiya ya wanafunzi wanaosoma sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio wameandaa mjadala huu na wamewalika watu mbalimbali akiwemo Balozi Mulamula, lakini pia Dr. Mbunda kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mjadala huu pia utaongozwa na Charles William kutoka Wasafi Media. Nami nimeona niweze kufika hapa kupata yale atakayojiri na kukusogezea hapa The Walking Bridge ili uweze kujua niko vipi sasa jambo hili linaenda, lakini pia namna gani nchi ya Kongo itapata amani. Tunafahamu kwamba viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lakini pia viongozi wa SADC wamekutana leo hii hapa Ikulu ya Dar es Salaam wakiongozwa na Samia Suluhu Hassan kujadili kwa namna gani amani ya kudumu itapatikana Kongo, lakini pia kusuluhisha mgogoro uliopo kati ya Kongo na Rwanda. Sasa nitaendelea kuangalia yale yatakayojiri hapa na kusogezea The Walking Bridge. Kikubwa, kama bado haujasubscribe The Walking Bridge, tafadhali fanya hivyo, lakini pia usiache kushare kwa watu mbalimbali. Mimi ni Said Ramadhani.
Kwamba katika mazungumzo yaweze kuzingatia kwamba tatizo mzozo wa Kongo ni mpana, una historia ndefu, kuna masuala ambayo inabidi ya kuzingatia. Kwanza moja, kujua kiini. Huwezi kupata suluhu kama hujajua kiini, imejitokeza wazi.
Naam.
Lakini ya pili kwamba huwezi Kongo, huwezi kulimaliza kama Kongo, kwamba kanda, nchi zote za kanda, maana zote zinaathirika, zinaathirika kibiashara, amani. Kwa hiyo ndio maana tukashukuru kwamba mdahalo umefanyika huu wakati wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC wamekutana kutafuta jinsi ya kumaliza mzozo na wa kivita mashariki ya Kongo.
Naam.
Lakini msisitizo, nimekuwa nafuatilia, msisitizo ni kwamba kusitisha moja, kuitisha kwamba kusitisha mapigano na vikundi viondoke.
Naam.
Lakini ya tatu ni kwamba viongozi wa Kongo, DRC, Rwanda na wengine wote na vikundi vingine vyote virudi kwenye meza ya mazungumzo.
Sawa.
Mnajua kabla hii kutokea haya yaliyotokea Goma, kulikuwa na michakato ya mazungumzo ya amani ambayo ilikuwa inasimamiwa na Rais wa Angola Lourenço na mengine mchakato wa Nairobi ambao ulikuwa unahusisha vikundi vya waasi na wananchi wa Kongo ambao ulikuwa unasimamiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo sijaona nani, sijasoma iliyotokea, lakini nadhani msisitizo ulikuwa ni huo kwamba hii michakato ya kuleta amani kwa mazungumzo, wakati wanasimamia jinsi ya kumaliza haya mapigano, mawaziri wa ulinzi lazima wasimamie utekelezaji.
Sawa sawa. Naam.
La tatu ambalo limesisitizwa hapa kwamba wanafikia makubaliano lakini utekelezaji unakuwa haufanyiki. Kwa hiyo msisitizo ulikuwa ni hapa, hata kama tutaenda kwa njia ya amani, kupata na hiyo mikataba ya amani, usimamizi ni muhimu kutekeleza yaliyokubalika.
Ndio. Ndio balozi, kutokana na uzoefu wako ulionao na umekuwa mratibu katika masuala haya, unafikiri labda ni chanzo gani hasa cha mzozo huu hapa wa DRC?
Yaani kama nilivyosema, vyanzo ni vingi.
Ndio.
Mgogoro huu unaenda kwenye historia ya Kongo, kuanzia utawala, kuanzia alikuwa anatokea Kongo, vita vilivyotokea Kongo. Kwa hiyo ndio nao vilisababisha migogoro ambayo inaendelea mpaka leo, hayajamalizwa. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba lazima kwenda kwenye kiini cha mgogoro, lakini vile wale wananchi wa Kongo wasikilizwe ambao wamejiunga kwenye vikundi vya waasi. Na hii nadhani itakuwa imesisitizwa hata kwenye mkutano wa wakuu wa nchi kwamba ni lazima muwasikilize. Pengine wana mambo yao ambayo pengine inaweza kusaidia kumaliza mgogoro, kwamba hii kwa kweli iwe ni shirikishi, iwe shirikishi na hizi nchi zikubali kuongea nao.
Sawa sawa. Tumeona East Africa Community lakini pia jumuiya ya SADC wamekutana hapa Dar es Salaam, lakini bado tujaona namna ambavyo Umoja wa Mataifa unaliangalia swala hili.
Ndio.
Upi wito wako?
Wito wangu kwa Umoja wa Mataifa kwa kweli, manake Umoja wa Mataifa ndio wana majeshi ya kulinda amani Kongo. Haya yanatokea wakati kuna majeshi ya Umoja wa Mataifa, na wameongeza juzi mwezi wa Disemba muda wa hii kikundi cha kusimamia amani Kongo kiendelee. Sasa ni ndani yetu ni kwamba jamani, mfanye kazi ambayo inabidi mpashwe. Sasa hapa inatokea wakati majeshi ya kulinda amani yapo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Umoja wa Mataifa haiwezi kujitoa kwenye hili, wapo tayari na tunalipia gharama kubwa sana kuyaweka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo, lakini pia na Umoja wa Afrika, Umoja wa Afrika nao lazima wajihusishe na hili swala.
Ndio.
Maana hata rais wa Angola aliweza kuteuliwa kuwa msuluhishi kupitia Umoja wa Afrika, lakini hatuisikii sana. Kwa hivyo nasema na liwe ni nani shirikishi na kwa pamoja, collective effort.
Sawa sawa. Naam.
Nani viongozi wa kanda, lakini Umoja wa Mataifa una jukumu kubwa, nani Umoja wa Afrika una jukumu kubwa, lakini pia wananchi wote, wananchi wa Kongo, wananchi wa nchi hizi za kanda, wote wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaleta na sisi tunashiriki katika kuleta amani ya kudumu katika kanda yetu, katika nchi zetu na kusaidia Kongo inavyowezekana.
Sawa sawa. Lipi ambalo ungependa kuongezea?
Mimi kuongeza kwangu ni kwamba hii midahalo mimi enzi zetu ilikuwa inasaidia sana. Mimi nataka iendelee, iwe endelevu katika wanataaluma. Unajua, kwa mfano kama mimi unavyosema nimebobea kwenyewe, lakini nimejifunza mengine. Unajua sasa hata ile thinking yao ni ya kisasa, na ukiwa na wanafunzi ni kwamba umewapata vijana. Kwa hiyo mimi nasema iwe endelevu, iwe endelevu.
Naam.
Alafu na nyinyi, mimi niwashukuru hasa waandishi wa habari, vyombo vya habari.
Asante sana.
Kwa kweli, maanake kama tungekaa tungeongea wala tusingesikika. Tulikuwa tunaongea wenyewe tu, lakini mnafanya tusikike pia, lakini inaonyesha kwamba wananchi na wenyewe waweze kupata hiyo faida ya kufuatilia.
Naam.
Maanake saa nyingine watu wetu inakuwa si chakula, hawana uelewa. Lakini kutokana na midahalo hii ambayo nyinyi waandishi wa habari mnatumia muda kuweza kusudi kuwaelimisha wananchi wetu, mimi napenda niwashukuru kwa hilo.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri. Mwenyekiti wa jumuiya hii Bwana Elisha, mambo vipi?
Naam. Niko poa.
Hongereni sana kwa mjadala wa leo.
Tunashukuru sana, tumefanya vizuri sana.
Pengine ni kwa nini mmevutiwa kuweza kuja na mada hii na katika wakati huu?
Asante. Tumekuja na mada ya mdahalo kuhusiana na kinachoendelea Kongo, sababu tunaona sisi kama wanazuoni hususan tunaosoma sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kinachoendelea Kongo hakitufurahishi na naamini hakimfurahishi kila mtu ni pan Africanist. Kila pan Africanist haridhishwi na kinachoendelea. Kwa sisi kama wanafunzi tumeona tuandae mdahalo ili kupata mawazo, lakini tutoke sasa na maazimio ya pamoja ya kinachotaka kuja tutakachoazimia, na tutapeleka ujumbe katika taasisi za kimataifa na wanaohusika ili wajue sisi kama wanazuoni tunataka nini kifanyike.
Sawa, binafsi kama mtaalamu wa siasa na uhusiano wa kimataifa, unafikiri ni njia gani ambazo zitumike au unapendekeza ziweze kuleta amani ya kudumu huko Kongo?
Mimi naamini both two means, hayo ni maoni yangu binafsi, sio maoni ya taasisi sasa kama ya DUPSA. Naamini dialogue itumike, lakini pia force itumike. Tumeona hapo awali mwaka 2008 force ilitumika, amani ilipatikana. Asanteni sana, karibuni kwenye mijadala mingine ambayo DUPSA tutaandaa. Sisi kama jumuiya ya wanafunzi wa sayansi ya siasa tumejipambanua kama ni watu wa mijadala. Kwa tunaamini kwenye kufanya mijadala mbalimbali ya kitaaluma ili aweze kuboresha. Nashukuru sana.
Asante.
Asante.